Yesu asifiwe kanisa, uhuru wa Yesu. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya kusoma neno lake tena na kupata mafundisho. Tunashukuru Mungu pia kama kanisa kwa sababu tumekuwa tukipata mafundisho katika kitabu cha Nehemia. Na Mungu ametufikisha Nehemia mlango wa 9 na mlango wa 10. Wiki uliopita tuliangalia mlango wa 8. Na mlango wa 8 wa Nehemia inatuambia kuhusu neno la Mungu likisomwa mbele ya wana wa Israeli. Leo mlango wa 9 na mlango wa 10 itatueleza yale ambayo neno la Mungu ilifanya katika mioyo ya wana wa Israeli. Tuombe ili tupate kusikia neno hili. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante Mungu wetu kwa sababu utatuongelesha kupitia neno hili. Mungu utuongeleshe na ututie moyo ili tujue namna ya kukuitikia kulingana na neno lako. Utubariki na utuongoze, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mlango wa 9 na mlango wa 10 wa Nehemia inatueleza namna vile wana wa Israeli waliitikia Mungu baada ya kusoma neno lake na kulielewa neno lake katika mlango wa 8. Wiki uliopita tulisema ya kwamba neno lake Mungu ina uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Wana wa Israeli baada ya kushika neno hili, mlango wa 9, wanaonekana kumtukuza Mungu na kumuitikia kulingana na neno lake. Mwandishi anayeitwa D.L. Moody na pia mhubiri alisema ya kwamba neno la Mungu tulipewa ili ilete mabadiliko katika maisha yetu, wala hatukupewa ili itupe habari ya ulimwengu. Neno la Mungu ikiingia katika moyo wa mwanadamu inaleta mabadiliko, na namna ya kubadilika ni kujua kuitikia Mungu kulingana na neno lake. Mlango wa 9 tukisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea inatueleza yale ambayo walifanya. Katika mlango wa 9 mstari wa kwanza inatuambia ya kwamba wana wa Israeli walikusanyika tena. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 7, mwezi huo ambao walikuwa wameanza kusoma neno katika mlango wa 8. Na walipokusanyika, jambo ambalo walifanya ni kwamba walishukuru Mungu, lakini katika kumshukuru Mungu kwanza walichukua nafasi ya kuomboleza. Waliomboleza kwa sababu neno la Mungu ilikuwa imewakumbusha ya kwamba wameenda kinyume na mapenzi yake Mungu. Mstari wa kwanza na pili nasema, hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika, wakifunga wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa wasao wa Israeli wakijitenga na wageni wote, wakasimama wakasiungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Walivaa magunia kuonyesha kwamba walikuwa wakiomboleza, na kuomboleza kwao ilikuwa ni kwa sababu waligundua kumbe walikuwa wametenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na pia wale wengine ambao ni mababu zao walikuwa pia wameenda kinyume na mapenzi yao. Hii ni kwa sababu wana wa Israeli katika kitabu cha Nehemia wanaonekana kuwa ni watu ambao walikuwa wamepitia mateso. Walikuwa wametoka matekani, na baada ya kutoka wakapata ya kwamba kulikuwa na maadui mahali pao ambao walikuwa waishi. Na neno la Mungu baada ya kusomwa wakagundua ya kwamba kumbe kweli tumeenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Katika hiyo hali ya kuomboleza, kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watu kutoka Levi, walichukua nafasi ya kuambia wana wa Israeli wamwabudu Mungu ambaye ni Mungu wao pekee. Kuanzia mlango ama mstari wa 5 na kuendelea hadi mstari wa 37, neno la Mungu inatuonyesha wana wa Israeli wakiabudu Mungu. Walimwabudu Mungu kama muumba wa nchi na dunia na yale yote vilivyomo. Wakamwabudu Mungu kama mwanzilishi ya nchi ya Israeli. Wakamwabudu Mungu kama pia mkombozi wao wakati walikuwa kule Misri. Wakamwabudu Mungu kama ambaye yule Mungu kama Mungu aliyewatunza baada ya kuwatoa pale Misri na pia kuwaongoza jangwani hadi wakafikia nchi ya ahadi. Walimtukuza Mungu na wakamwabudu kama Mungu wa kusamehe, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu ambaye aliendelea kuwatunza na kuwalinda na kuwalea wana wa Israeli hata wakati ambapo walienda kinyume na mapenzi yao. Mlango wa 10 ama mlango wa 9 mstari wa 38 na kuendelea hadi mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi pale mwisho, inatuonyesha wana wa Israeli wakijitolea kwake Mungu, wakisema, Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na tumekuona ya kwamba unastahili kutukuzwa na wewe ni Mungu tu ambaye unastahili sifa zetu. Kwa sasa tutatenda mapenzi yako. Mlango wa 10 inatuambia kuhusu wana wa Israeli ambao walitia sahihi yale ambayo hao waliamua ya kwamba watatenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tukisoma katika mlango wa 9 na mlango wa 10, kama Wakristo, neno hili inatukumbusha ya kwamba tunastahili kuitikia Mungu kulingana na neno lake. Hatustahili kuitikia Mungu kulingana na mambo ya dunia, ama yale watu wanasema, ama yale tunasoma makasetini, ama yale ambayo tunatazama katika runinga. Lakini tunastahili kuitikia Mungu kulingana na neno lake. Wana wa Israeli, baada ya neno kusoma, baada ya hao kuelewa neno la Mungu, waliitikia Mungu kulingana na neno hilo. Na namna ya kuitikia Mungu kulingana na neno lake Mungu, kulingana pia ama kulingana na wana wa Israeli, ni kwamba neno la Mungu iliwafanya kugundua yale ambayo ilikuwa ikiendelea katika maisha yao. Iliwafanya wajitambue. Hilo ndilo jambo la kwanza. Namna ambavyo walimuitikia Mungu baada ya neno, walionekana kuwa ni watu ambao walikuwa wametambua maisha yao ama yale ambayo ilikuwa ikiendelea katika maisha yao. Ukisoma mlango wa 9 mstari wa kwanza, mstari wa pili na pia mstari wa 37, mwandishi anasema ya kwamba baada ya wana wa Israeli kwenda mbele za Mungu wakiwa na magunia wakiomboleza na kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zao na dhambi ya mababu zao, Biblia inasema ya kwamba hao wana wa Israeli waliambia Mungu ya kwamba yale yote ambayo tumepitia ni kwa sababu ya sisi kwenda kinyume na mapenzi yako. Neno la Mungu iliwafanya waitikie Mungu wakiwa wamejitambua ya kwamba hao ni watenda dhambi, wakiwa wamejitambua ya kwamba kumbe ni hao ndio walianguka, wakiwa wamejitambua ya kwamba kumbe wanahitaji neema na rehema ya Mungu. Walitambua ya kwamba hao ni watenda dhambi, wakatambua ya kwamba pia wamekuwa watumwa katika dunia, haswa kwa wafalme ambao hata hawakuwa wanamjua Mungu, mstari wa 37. Na pia wakatambua ya kwamba wanastahili kuomba msamaha. So neno la Mungu iliwafanya watambue maisha yao na kujitambua na namna ambavyo wamekuwa wakiishi. Hii inatuambia ya kwamba neno la Mungu inatuelekeza kila na wakati namna ya kuitikia Mungu. Na hao waliitikia Mungu wakiwa ni watu ambao walijitambua. Neno la Mungu iliwafungulia njia na namna ya kutambua maisha yao kwa njia inayofaa katika maisha hii. Imetambulika ya kwamba wakati mwingine kama wanadamu tunaishi maisha ya kujidanganya. Dunia inatuambia tuko sawa, ili hali hatuko sawa. Maisha inatuambia ya kwamba namna tunavyoenda labda ni ya busara ama njia inayomtukuza ama inayotufaidi kama wanadamu. Lakini neno la Mungu kila na wakati tukisoma kama wanadamu inatukumbusha ya kwamba sisi ni watu ambao ni watenda dhambi. Inatusaidia tujitambue, inatusaidia ili tushuke chini na kunyenyekea, tusijiinue juu ya Mungu ambaye ni muumba wetu. Neno la Mungu ni maandiko inayotueleza kuhusu maisha yetu kama wanadamu, ya kwamba Mungu alituumba na alituumba akiwa na sababu.
Tukitaka kujitambua, hatutaenda mahali pengine, lakini tu tutarudi kwa neno lake Mungu. Wana wa Israeli walijua namna ya kuitikia Mungu kulingana na neno lake, kwa sababu neno la Mungu iliwafanya wajitambue. Mungu anahitaji watu ambao wanajitambua kulingana na neno lake wanapomuitikia. Jambo la pili ambalo neno la Mungu iliwasaidia wana wa Israeli ili wapate kuitikia Mungu kwa njia inayofaa ni kwamba iliwakumbusha kuhusu Mungu. Iliwasaidia kukumbuka Mungu na pia kukumbuka namna vile Mungu ametenda mambo yake makuu. Katika kukumbuka mstari wa 4 mlango wa 9 hadi 37, mahali pale viongozi ambao walikuwa mahali pale walisimama na akawaambia wana wa Israeli, tumwabudu Mungu, tumtukuze Mungu. Na wote wakainuka wakaanza kumtukuza Mungu. Katika kumwabudu Mungu wakasema mambo mengi kuhusu Mungu, wakamkumbuka Mungu. Inaonekana wengi walikuwa wamemsahau huyu Mungu, na katika kuabudu kwao wakakumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu. Wamesema mambo mengi kuhusu Mungu. Wamesema Mungu ni mkombozi. Wamesema Mungu ni muumba mbingu na nchi. Wamesema Mungu ni Mungu wa kusamehe. Wamesema Mungu ni Mungu mtakatifu. Wamesema Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye huruma na neema, Mungu wa upendo na Mungu wa kusamehe na kushikilia watu wake. Walisaidiwa na neno la Mungu wakundue ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anastahili kutukuzwa kila wakati. Pia katika kukumbuka, hawakukumbuka tu ya kwamba Mungu ni Mungu, lakini pia walikumbuka yale Mungu alikuwa ametenda. Neno la Mungu iliwafanya wakumbuke, ndio, lakini walikumbuka ya kwamba Mungu ametenda. Walisema ya kwamba Mungu aliumba wanadamu na kila kitu. Mungu akaanzisha nchi ya wana wa Israeli. Mungu pia akawaweka pale Misri, lakini baadaye akawatoa kutoka miteko ya Farao. Na Mungu pia akawaelekeza jangwani, akakawanya bahari ya Shamu. Mungu akawapa maji, akawapa chakula na yale yote. Walichukua nafasi ya kukumbuka Mungu, na katika kukumbuka Mungu wakakumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu, na wakakumbuka ya kwamba Mungu ametenda. Pale pia wakakumbuka ya kwamba Mungu atatenda. Katika maombi yao na kumtukuza Mungu, walionekana ya kwamba kuna kitu hawakuwa nayo. Na katika kuangalia pale nyuma na yale Mungu alikuwa ametenda, wenyewe walikuwa na ombi ya kwamba tukinyenyekea mbele za Mungu, Mungu atatushughulikia. So neno la Mungu iliwafanya wana wa Israeli wapate kumkumbuka Mungu, na wakaitikia Mungu kwa kumkumbuka ya kwamba yeye ni Mungu, ametenda na atatenda. Neno la Mungu pia kama Wakristo inatukumbusha kuhusu Mungu. Tukisoma neno hili, tukisikia neno la Mungu kwa njia inayofaa, itatusaidia kutukumbusha ya kwamba Mungu ni Mungu. Itatusaidia kutukumbusha ya kwamba Mungu ametenda, na pia neno la Mungu itatusaidia kusema ya kwamba Mungu atatenda. Katika Biblia kuna ahadi karibu 1100 ambayo imeandikwa kwa wale ambao wanasoma neno la Mungu na ni waaminifu. Hiyo yote ni yetu kuonyesha kwamba atatenda, ametenda, na yeye ni Mungu tu ambaye anastahili kutukuzwa. Jambo la mwisho ambalo neno la Mungu iliwasaidia wana wa Israeli katika kumwitikia Mungu kwa njia inayofaa ni kwamba neno hili iliwafanya wajitolee kutenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Iliwafanya wajitolee kutenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 38 mlango wa 9 na kuendelea mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho, pale wana wa Israeli wanajitolea. Kwanza wanasema Mungu, tutaandika agano. Na waliandika agano hilo na wakasema kwamba kuna viongozi ambao watatia sahihi kuonyesha kwamba agano hili ni agano ambalo tumeamua kama watoto ama wana wa Israeli kutenda kulingana na mapenzi yako. Pale mbele wenyewe wakasema ya kwamba kwa sasa tunasema tutatenda mapenzi ya Mungu. Yale ambayo walisema katika agano ni kwamba hao wenyewe wakienda kinyume na agano ambalo walikuwa wamesema kwake Mwenyezi Mungu, neno la Mungu inasema ya kwamba wana wa Israeli walisema, Mungu, kama tutafanya hivyo utumalize, usitusamee tena, kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini ndio Tunasema kulingana na sheria yako tutatenda na hatutaki twende kinyume na mapenzi yako. Pia walisema watatoa mali yao kulingana na neno la Mungu katika kitabu cha Walawi, ya kwamba watatoa yale ambayo inahitajika katika hekalu la Mungu, kama ni kutoa fungu la kumi, sadaka, kutoa pia yale ambayo ilikuwa ichomwe katika kama sadaka katika nyumba ya Bwana. Wenyewe walisema tutafanya, tutaheshimu pia wale ambao wanatuongoza kiroho, ambao ni kuhani na pia Walawi, the Levites. Na ukiendelea kusoma mahali pale mwisho wenyewe walisema ya kwamba hatutaacha nyumba ya Mungu. Nitasoma pale mstari wa 30, mstari wa 39 mlango wa 10 pale mwisho wakasema, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu. Hawataacha nyumba ya Mungu wao. Walisema ya kwamba sasa tumejitolea, na wakaweka katika agano na wakatia sahihi, kwa sababu neno la Mungu iliwakumbusha ya kwamba kuishi maisha inayomtukuza Mungu na kuitikia Mungu kwa njia inayofaa. Kama Wakristo tunastahili pia kujitolea kutenda kulingana na agano la Mungu. Wakati neno la Mungu imesomwa na tumeelewa kwa njia inayofaa, kwa kawaida inatuongelesha tuende kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu ikituongelesha, tunastahili kutenda kulingana na neno hilo. Tunastahili kusoma tukisema, ndio Mungu, tumesikiliza neno na neno hili imetuingia kuanzia leo, kwa sababu umetuambia tutatenda kulingana na neno hilo. Walijitolea na wakasema neno hili itasimama katika maisha yetu na itaonekana katika neno na katika matendo. Katika jina la Yesu, kama Wakristo tukisikiliza neno hili na kuweka ndani ya mioyo yetu, itatuongoza tumuitikie Mungu kwa njia inayofaa. Itatufanya tujitambue. Ya pili, neno la Mungu kwa kawaida itatuongoza kama Wakristo kumkumbuka Mungu. Na ya mwisho ni kwamba itatuongoza tujitolee kutenda kulingana na neno hili. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Utubariki Mungu na utufanye tujitambue, na pia neno hili ipate kututambua na kutufanya tujitambue, kukukumbuka na Mungu wetu kujitolea kutenda kulingana na neno hili. Bariki kanisa lako na utende mema, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.